Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tokea tumeanza hii tamthilia na hapa tulipofikia. Na pili, ningependa kuwashukuru sana mashabiki zetu ambao mnatutazama waliopo hapa Tanzania na nchi mbalimbali kama Kenya, Uganda, Burundi na sehemu nyingine mbalimbali. Tunawashukuru sana kwa kutuangalia na kutupa ushauri wenu pale tunapokosea na pale tunapotakiwa tuongeze basi tumeongeza zaidi. Kwa hiyo asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Na pia ningependa kuambia mashabiki, msikae mbali sana na sisi, kuna kitu kizuri kinakuja. Labda niseme kitu kimoja tu. Kwangu mimi hakuna kipande kimoja au viwili niseme kwamba vilinipa changamoto. Kiukweli karibu tamthilia nzima kwangu mimi ilikuwa ni changamoto. Nikisema hivyo nina maana. Kwa mfano, nilipofuatwa nikaletewa script, wakaniambia kwamba ninatakiwa nicheze kama mwanafunzi. Kwangu mimi ilikuwa changamoto kubwa sana. Nilijiuliza maswali, umri umeenda, nachezaje kama mwanafunzi? Nikamuuliza director wangu, nitachezaje kama mwanafunzi na umri ulionao na hii sura? Lakini akaniambiaje, story muhusika anatakiwa acheze ni kama wewe.
Scene ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu, ambayo ilikuwa na changamoto, ni ile ya kuchimba kaburi. Kuchimba shimo lile ambalo tulikuwa tunatakiwa tumfukie ripota yule. Yeah, ile ndo scene ilikuwa ngumu. Maana jamaa pale aliniachia mwenyewe. Aliniachia mwenyewe akawa anazugazuga tu. Mimi nikawa namwangalia anazugazuga, yupo juu pale anajifanya yeye anachota mchanga wa juu. Nikawa naangalia tu, lakini ile scene kwangu mimi ndo ilikuwa ngumu kwa sababu lile shimo nililichimbua mwenyewe.
Oh, si fresh hapo nimfuate.
Scene ambayo kwangu ilikuwa bora ni scene ambayo alicheza Bura na mwalimu. Ni scene ambayo nilikuwa hata mimi mwenyewe nikitazama nafurahi. Scene ambayo Bura alipoteza kiungo chake. Kwa sababu nasema hivyo, ni scene ni Bura na shemeji yake muda mwingi walikuwa wakigombana sana. Lakini nilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinanifurahisha, wanapokuwa na matatizo wanaelewana na wanasaidiana, na muda mchache wanagombana. Kwa hiyo ni scene ambayo nilikuwa nazifurahia kutokana na nini? Na binadamu tunataka tuishi hivyo. Sio muda wote wa ugomvi tu, ni ugomvi tu. Muda mwingine tunapatana, tunafanya mambo mema. Kwa hiyo mikwaruzano ipo na kupatana kupo kwa kufanya mambo mema. Kwa hiyo mwalimu na Bura walikuwa wananifurahisha sana kwenye scene zao.
Naongea kama shemeji. Usinifokee hivyo. Jua mimi ni shemeji yako. Na ulipokuwa unaongea na mimi ongea kwa adabu.
Oa mwanangu, umechukua mjegeje wangu afu bado unaniletea kunipanikia au sio?
Wewe unataka sawa. Kwa hiyo wewe unataka vita, si ndio?
Eh? Eh?
Mbona unataka vita?
Oa baridi, oa baridi shega.
Nini nitakuumiza ndara za uso mimi.
Unayaweza? Unayaweza? Unasemaje?
Utanifanyeje? Unataka kunifanyeje wewe?
Oa mwenetu unajamba vitani. Oa wewe, unanichukuliaje mshamba wewe?
Scene ambayo ilikuwa ni bora kwangu zaidi, yani ambayo niliipenda. Scene zote zilikuwa ni nzuri, zimepangiliwa, ziko vizuri, lakini scene ambayo mimi ilinivutia mwenyewe ni ile ya kiskeletoni kile kinaamka pale. Kile kijamaa kimifupa kile kinaamka pale, alikuwa amecheza doli. Akawa anakiita kile kiskeletoni kinafuata hivi. Ile scene mimi ilinivutia sana.
Leo ni siku ya tatu tangu mkuu amekufufua. Hamna unachokifanya zaidi ya kuzurura tu. Hebu nifate.
Okay. Tukija kwa kumzungumzia director wangu mimi napenda kumzungumzia kwamba kwanza ni mcheshi.
Unapokuwa naye location unakuwa mtu mwenye uhuru na amani zote. Na pia vile vile unajua hata kama mzazi, kwa mtoto wako anatakiwa uwe rafiki, na kuna muda unatakiwa uondoke kwenye uhusika wa urafiki uwe kama mzazi. Ndivyo alivyo DIRECTOR Masta.
DIRECTOR Masta ni mtu ambaye ana talent kubwa sana, kwa sababu anaongoza na kile ambacho anakiongoza kinaenda sahihi na kinakaa katika mstari, na vile vile ana edit yeye mwenyewe na kupiga picha. Sometimes anapiga yeye akiwa anacheza yeye anapiga mtu mwingine. Yani kiufupi ni mtu ambaye ana talent kwa sababu anajua kuigiza, ana edit, anapiga picha.
Ni mtu ambaye anatuvumilia kutokana na changamoto zetu, kwa sababu mtu mkiwa location huwezi kukosa changamoto, lakini ni mvumilivu.
Pigo
2 1.
hapa, yani hivi cha alafu yani hivi alafu hivi, si ndio hivyo, alafu unarudisha mzigo chap.
Baridi. Baridi. Oh, DIRECTOR Loli, DIRECTOR Loli, nakubali, nakubali.
Yani kwa sababu huo mzigo
Oh, hey. Sasa mimi sister nitaenda wapi?
Unaniuliza mimi? Wewe si mkubwa mwenzangu wewe, si umekuwa wewe? Eh? Unaniuliza mimi kwamba utaenda wapi? Afadhali mimi mtoto wa kike, shemeji yako kanistiri kaniweka hapa. Wewe je, mtoto wa kiume, shule hutaki. Unadhani utafanya kitu gani kingine? Tuolewe wote wawili.
Yaoni. Safi safi, hapo umejitahidi. Hapo hapo.
Kaka, sishakwambia useme shida yako, utaki kuongea.
Samahani. Nilikuwa nahitaji taarifa za mmoja wa wanafunzi kati ya wale wanafunzi 21 niliobaki nao shuleni wakati wa likizo.
Baba yangu alishafanya maamuzi kuhusu hao wanafunzi 21. Na sidhani kama ataweza kubadilisha au kubadilisha.
Na sidhani kama ataweza kubadilisha maamuzi yake. Kwa hiyo nachokushauri uondoke. Hapo baba yangu kishafanya maamuzi.
Baba yangu alishafanya maamuzi kuhusu hao wanafunzi 21.
Wapi?
Si pale wakati tuko na pikipiki.
Bora mimi nimekuta pale nikaenda hospitali nikakuta na yule jamaa.
Ndio.
Ehe.
Si ndio nikashuka pale, alikuwa anakataa pikipiki siondoke.
Eh.
Si ndio nikamgusa ta, kadondoka chini.
Akafa.
Kafa.
Sasa kwa nini unasema tumeua? Kwa nini useme nimeua?
Tulikuwa pamoja.
Wapi? Acha hapo hapo.
Haya, after shot.
1 2 3.
Hivyo nampenda sana director wangu. Waigizaji ambao tofauti na mimi wapo wengi wamefanya vizuri, lakini naomba niwataje hao wahusika wawili tofauti. Kuna watoto wamecheza katika hii tamthilia, watoto wadogo lakini wamevaa uhusika wao vizuri, watoto kama watatu hivi. Kwa wale watoto mimi wamenifurahisha sana.
Habari yako mtoto?
Sema shida yako.
Kuna mtu nimeelekezwa kwake kwamba nitamkuta maeneo haya ambaye anaweza akanisaidia kutimiza jambo langu.
Nakusikiliza.
Ina maana ni wewe?
Kwani unajua ni nani?
Sawa. Kuna mtu kanielekeza kwako, kanaambia kwamba wewe unaweza ukanisaidia kunipeleka nyumbani kwa huyu mtu ambaye namuhitaji ili nionane na wazazi wake na kuongea nao shida yangu.
Una nia na lengo na hilo dhumuni unalotaka kulifanya? Nifuate.
Jose, we Jose, hebu njoo hapa, umekaa tu ndani unalalalala tu. Kile kidude nilichokupa unihifadhie kiko wapi?
Kinini?
Kinini unataka nikitaje? Kile kidude cha ule kaka nilichokwambia nihifadhie umekeka wapi?
Mimi niliweka kumchungu kikapotea.
Kimepoteaje Jose? Mbona mimi nimekitafuta kwenye chungu sijakiona? Yaani kirahisi rahisi tu kimepotea. Hauko serious na hii kazi. Jose, una bahati. Usingekuwa mwanangu ningekuwa nishakutafuna zamani.
Walio hai na walokufa, yupi unamwamini?
Kwa nini umejuaje kwamba yule binti amekufa? Na we ni nani?
Mimi ni yule uliokuwa unamtafuta.
Na mhusika wa pili ningemzungumzia mwalimu. Mwalimu tumeona pale mwalimu ameenda kwenye familia ya kina Bura au Chimami kwa kujiproud sana kama ni mtu mwenye pesa.
Haya, karibu.
Anyway, kwa kuwa umesema unifahamu, naomba nijitambulishe kwako. Mimi naitwa Lweka. Ni mwalimu. Lakini si mwalimu tu, bali ni mwalimu mwenye mshahara wa milioni 2 kwa mwezi na marupurupu kibao. Kwa hiyo ni kwa muda sasa nimekuwa nikiangalia ni nani niwe naye katika kutumia huu mshahara wangu. Lakini bahati nzuri baada ya kuonana na wewe nikaona kwamba unafaa ukiwa karibu na mimi, basi tuitumie hii hela ambayo ipo huko ndani wala hata haina matumizi.
Basi sawa, karibu. Kwani hapa ndo nyumbani.
Ya, napaona.
Wanawake kwa kweli tupunguze sana tamaa. Tumeona pale Chimami akavurugwa na mwalimu akijua kuna mipesa, kuna nini, kumbe hakuna kitu kama hicho. Lakini vile vile kingine niseme, mwalimu naye alikuja sio kwa nia hiyo, lakini mapenzi yana nguvu. Baadaye tukaona wamepata mtoto, naye kazama mpaka kupata mtoto, ujue naye amezama. Kwa hiyo mwalimu ameingia kwenye mapenzi na wamepata mtoto na wanaishi na wameendelea na maisha yao. Ila tu ningependa kuambia wanawake tujaribu kuchunguza vitu kabla tujachukua maamuzi kwamba je, huyu ni nani? Kwa hiyo Chimami pale imetokea tu bahati, mwalimu naye amezama, amebaki, wameendelea na maisha. Lakini ingekuwa mtu mwingine angepiga afu hivyo yani.
Waigizaji wawili, Master pamoja na Shani. Na sini ambayo waliifanya ambayo ilikuwa ni nzuri ni ile sini ambayo alimkuta Shani iko juu ya mti, Shani akashuka akamwambiaje na ufue boksa zako za ndani na nguo zako za ndani. Ya, ile sini ilinivutia sana kwa sababu nilikuwa nacheka.
Nisikilize Shani, wewe ni nani na kwa nini wanafunzi wanakuogopa sana pale shuleni? Hii ni nguo yangu ya ndani na niliacha ndani kwangu na mlango umefungwa. Umeipata wapi?
Sidhani kama utakuwa na swali tena la kutaka kujua mimi ni nani. Nadhani umeshanijua mimi ni nani na nina uwezo kuliko nyinyi binadamu wa kawaida. Hivyo basi, fanya mambo yako na mimi nifanye ya kwangu, na wewe unafua nguo zako za ndani.
Wahusika ni kwamba ni Buda na shemeji yake. Hao ndo niliwapenda pale ambapo kwamba anajifanya kwamba ampendi shemeji yake, lakini alipopatwa na lile tatizo la kupotelewa na kidude chake pale ndo alimuona shemeji yake ni wa maana, alimuita pale na kumnongoneza shemeji mwenzie, huku kidude changu sikioni. Basi pale yani ndo nilipapenda kwa kweli.
Sasa unaenda wapi? Yaani sisi tunaongea, wewe unaondoka.
Kwa hiyo mimi nikojoe hapa hapa, au sio? Mimi naenda chooni.
Mimi nachokwambia mdogo wako huyu anadharau kinoma yani. Na mimi huyu yani isingekuwa ni wewe kukupenda tu, mimi ningekuwa shamuua tayari.
Kwa sababu mimi msije mkaniona hivi mnyonge, mimi napiga balaa. Nini?
We nini?
Eh?
Nini?
Hamna.
Hamna nini?
Mimi mazingira yako hamna. Mimi nimetoka hapa nimeenda zangu toileti. Mazingira siyaoni hapo.
Mazingira gani?
Shemeji, mimi nyinyi si mlikuwa mmekaa hapa au sio? Mimi si niliwaambia naenda kukojoa hapo. Eh? Nimeenda zangu toileti, yani mazingira yenyewe hamna.
Gani mazingira gani yani hamna?
Njoo shemeji, njoo. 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 Huku mazingira hakuna.
Imeondoka.
Eh.
Nini?
Anasema eti ndio yake imeondoka.
Imeondoka?
Ningependa tu wajue kwamba mimi ni msanii ambaye naipenda sanaa na nisingependa kumuona msanii anayetumia sanaa vibaya au kifanya sanaa ni chombo ambacho kinafikisha ujumbe kwa hadhira, unajua eh? Alafu yeye akafikisha kitu tofauti au malengo yetu ya sanaa akayatoa nje tofauti na kile ambacho wasanii tunatarajia tufanye, jamii tupokee vipi?
Chochote msichojua kuhusu mimi jamani ni mpishi wa maharusi, misiba, kutengeneza keki, sherehe, birthday, yani shughuli mbalimbali. Mkitaka pia maandazi matamu, pia ni mpishi mzuri sana wa maandazi. Na chochote pia cha kuongezea jamani msichokijua, mimi kwa sasa niko single.
Labda mi niseme kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kijue kuhusu mimi. Mi ni mtu wa matani sana. Mi ni mtu wa matani, afu mi ni mtu wa kucheka cheka sana. Napenda kucheka, napenda kufurahi. Yaani ni mtu ambaye napenda happy, yani hivyo. Kingine mimi ni mtu ambaye sipendi maugomvi ugomvi.
Mdogo wetu unasema natakaje mimi? Wewe mshamba unasema mimi natakaje? Oa, baridi, duara. Wewe unayaweza?
Mimi naweza ndio. Hapo kati kama unaweza bado poa. Kwa sababu mimi nakuelekeza kama blaza wangu. Mimi nakuelekeza kama blaza wangu. Mimi nakuelekeza kama blaza wangu.
Oa babu, oa wewe.
Una wewe mwenyewe unaonekana laini kabisa, ni kenge kama kenge wengine na sikuogopi. Kwa lolote wewe ni mbwa kama mbwa wengine, unamwangalia nani?
Mimi sijapenda unaponikunja unajua.
Nitakunyonga buda.
Utamnyonga nani?
Piga.
Sisi hapa Wote jela.
wote taichi buda. Wewe
usinikunje. Usinikunje.
Unanichukulieje?
Usinikunje Usinikunje.
buda.